Hello guys, mambo, karibuni kwenye chaneli yangu. Wale ambao mja subscribe, please you can subscribe, kwa share. Leo nitaenda kuonesha jinsi ya kupamba keki aina hii ya graduation, lakini pia unaweza kufanya kama keki ya birthday na kadhalika. Kwa hiyo nimeshapaka keki yangu ile first coat. Kuna video niliweka jinsi ya yani hatua jinsi ya kufanya hadi kufikia level hii ya keki nilio ya kwangu leo. Kwa hiyo unaweza ukaangalia. Kwa hiyo nitaenda kupaka buttercream yangu nyeupe. Taenda kupaka vizuri kabisa buttercream yangu nyeupe. Keki yangu ya leo ni kilo 1.5. So ndo maana imekuwa ndefu. Kwa hiyo nitapaka buttercream yangu hivyo kama unavyoona. Utajaza kabisa buttercream yako, hakikisha buttercream yako imejaa vizuri, ili hata baadaye wakati unapitisha kitana chako, unapitisha chochote kile cha kusawazisha buttercream yako, basi isikusumbue. So nitakapokuwa naendelea kupaka buttercream yangu, nakuwa nasawazisha kwa hapo juu. Lengo ni buttercream yangu ya juu isirundikane, afu baadaye ikakauka. Ikishakauka si unajua tena inakuwa ni kazi kuisawazisha. Kwa hiyo ndo kama hivyo. Hii buttercream yangu ya orange taiweka kwenye piping bag, tapaka kama hivyo. Lakini pia kama unaweza kupaka na spatula unaweza kufanya hivyo, lakini mimi nimeona nifanye hivyo. Kwa hiyo nitayapitisha buttercream yangu hiyo ya orange, nitahakikisha imenani sehemu zote ambazo nitakiwa niweke buttercream yangu hapo kwenye muunganiko. Nitaunganisha vizuri, nitahakikisha pako vizuri pamejaa buttercream. So kama hivyo mnavyoona. Basi ukishamaliza kunani hivyo, utachukua kitana chako chochote utapitisha. Bahati mbaya si yani sehemu ya kuwa na niliyoanzia kusawazisha, kumbe sikuwa nimebonyeza kitufe cha kurekodi. Kwa hiyo nilipitisha kitana changu kile pale cha kusawazisha, ndio kama unavyoona ilivyokuwa hapo, na nilikuwa narudishia sehemu zile, unaona kabisa hii sehemu haija nani, buttercream labda ni ndogo, haija nani, haija sio yaani buttercream unakuta haijajaa vizuri, kwa hiyo au sehemu nyingine unakuta labda ni shimo nini, buttercream haikupita vizuri, kwa hiyo unapaka na spatula, unapaka tena hiyo sehemu kama hivyo unavyofanya. Unaona kabisa sehemu inahitaji buttercream, unapaka buttercream, endelea kunyoosha. Yaani nachojaribu kusema kuwa kwenye kunyoosha ili kupata keki ya matokeo mazuri, usichoke kunyoosha, usichoke kupitisha kitana chako cha aina yoyote ile, kiwe cha mistari, kiwe cha kawaida tu, usichoke. Upitisha. Ukiona sehemu ambayo imepelea buttercream, paka buttercream, endelea kupitisha kitana chako, usichoke. Kwa hiyo nikaona nimejaribu kitana cha mistari nione kama keki yangu itapendeza. Lakini pia kwenye kupamba keki, yaani usiogope kujaribu. Jaribu, jaribu, jaribu. Kadri unavyozidi kujaribu ndio unapata kitu tofauti. Lakini ukikaa ukaogopa kwamba nikijaribu nitaharibu, hapana. Wewe jaribu. Ukiona haijakukalia sawa, unabomoa, unaanza upya. Yes. Kwa hiyo kitana changu cha mistari ndio kama hivyo napitisha na kabisa keki inakaa vizuri. Kwa hiyo nitaendelea kupitisha kitana changu cha mistari hiyo kama mnavyoona. Basi ndio kama unavyoona inakuja kuja. Inakuja kuja, kwa nitaendelea kupata sehemu zile ambazo unaona kabisa sehemu imepelea buttercream, tapakaza, afu taendelea kupitisha kitana changu kile cha mistari mpaka nitakapopata matokeo ambayo nimeyapenda mimi kama mimi ya. Ukiangalia keki unaona kabisa keki wewe mwenyewe hujaipenda, wewe mwenyewe unaona sasa hapana. So kwa nini upelekee mteja keki ambayo wewe mwenyewe ukiangalia unaiona yaani huwezi kuipokea? Why? Kwa hiyo Kama hivyo unapambana, unapitisha kitana, unapitisha kitana, unapitisha mpaka pale utakapopata matokeo ambayo yanakuridhisha. Kama mnavyoona, naendelea kupitisha kitana changu kwa utaratibu kabisa. Yeah, you can see now keki yangu iko inaenda, yani inaenda kuleta matokeo mazuri. Kwa hiyo utaendelea kupitisha kitana changu vizuri taratibu ili nisiharibu mpangilio ambao uliokwisha jijenga. So keki yangu ndio hiyo jamani, iko ready. Hapo juu sintasawazisha, taenda kupaka gold dust. Gold dust ndo kama hiyo hapo, inauzwa kwenye maduka ya vifaa vya keki. Kikombe kama hicho 10,000 tu. Gold dust ni nzuri sana. Kwa hiyo nitaweka kwenye hichi kinani cha kuchanganyia vitu vyangu kama ni rangi nini. Yaani gold dust ukitaka nani utaichanganya na mafuta ya kula kama ni Kolie, Alzet, Sundrop, yoyote tu. Kwa hiyo utachanganya na gold dust yako kiasi kile, yani utaweka mafuta kiasi chake. Yani kwa mfano umeweka gold dust labda kidogo tu, kwa sababu gold dust ni kidogo tu, kwa hiyo na mafuta utaweka kidogo. So kishamaliza kupakaza gold dust yangu hapo, nina hii sticker ya A Sweet Ending to a New Beginning, nimeshaibandika kwenye fondant. Ukitaka nani sticker yako igande vizuri kwenye keki bila kunyonya mafuta, utaibandika kwenye fondant. Then hiyo fondant yako utailowanisha kwa kidogo tu, then utaibandika kwenye keki yako ya buttercream. So itakaa vizuri. Hapo kwa juu nitaweka hicho kikofia cha graduation. Kama mnavyoona nitakikandamiza ili kiingie vizuri, kisije kikasumbua baadaye. Lakini ukikuta labda zile kofia ambazo unakuta ni za kuweka tu, utaweka tu na usiji stress. So hapo juu nimeweka balls moja ile kubwa, nikaweka na hicho kikaratasi cha nafikiri mapambo tu. So kama una fondant unaweza kuweka kikaratasi cha fondant unakifunga na ribbon, au kama hauna unaweza kutengeneza tu karatasi tu ya kawaida ile ya rim paper. So keki yangu ndo kama hiyo hapo jamani, iko vizuri, iko smart. So karibuni kwenye channel yangu jamani, bye bye.